Zungumziaje mtanange huu ambao umemalizika?
Yeah. Kama bondia kikweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa bwana, Mtanzania mwenzetu, champion mwenzetu Ibrahim Class kashinda vizuri. Kikubwa tunashukuru kwa kupata ushindi. Yaani kikubwa hicho, kwa sababu mimi nafurahi sana bondia wa Tanzania anapofanya vizuri nje, yaani anapocheza na mtu nje hapo akashinda au tangazia nchi yetu vyema. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Na pia namwombea Ibrahim Class asilewe sifa, aongeze mazoezi. Yaani show show bado tuna safari ndefu sana kuitangaza nchi yetu.
Nimeona ushirikiano wako na bondia mwenzako Mfaume Mfaume mkijitokeza katika pambano hili, pengine nini ambacho unakiona ushirikiano wenu mabondia?
Yeah. Unajua kikubwa ujue ni uzalendo kwanza. Lazima tuwe wazalendo. Ushaona bwana, hatuna habari ya nini sijui nini. Eti kama Ibrahim Class sijui angecheza sijui na nani wa Tanzania, wala mimi singekuja kutoa uzalendo kwa sababu wote ni wapi? Wa nyumbani. Lakini muona kwa sababu wacheza na mtu wa nje, ndio maana nikasema kwanza uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo mimi nampongeza sana champion, aendelee kukaza. Ushaona bwana, Mimi naamini show show. Yeah.
Tukiacha Ibrahim Class, vipi mahusiano yenu kama mbondia na mabondia kwa wengine kama Hassan Mwakinyo na wengine, mahusiano yenu binafsi yakoje?
Kawaida kama kawaida tu tuna mahusiano kama hivyo unavyoona. Mimi kila mtu, mimi kwangu mimi ni rafiki yangu. Yoyote acheze Mfaume, acheze Ibrahim Class, acheze Mwakinyo, acheze nani, acheze Dula. Mimi kama watu wacheza na mechi ya nje nitakuja nitasapoti kwa uwezo wangu nilichokuwa nacho. Basi maisha mengine yaendelee mbele, kwa sababu baada ya ngumi kuna maisha mengine baada ya ngumi. Ushaona? Kwa maisha yako hivyo. Yeah.
Hassan Mwakinyo alikubloki katika Instagram, vipi ameshatengua au vipi mahusiano yake na wewe?
Sijamfuatilia na kikubwa unajua kila mmoja ana uelewa wake katika maisha, ushaona? Nani Mwakinyo kipindi kile alimblock, lakini sio kesi, kila mmoja ana uelewa wake. Kwa hiyo mimi nimechukulia hizi, nimepuuzia, maisha mengine yaendelea mbele. Yeah.
Nini ambacho napenda kumwambia pengine Hassan Mwakinyo na mabondia wengine kwa jumla kwa Tanzania?
Kuna maisha baada ya ngumi. Sawa, upendo ndio kila kitu, alafu lazima tuheshimiane na tupendane pia. Yeah.
Vipi maandalizi yako kwa pambano linalofuata?
Bwana, yani kama unavyoona, yani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Mimi napenda kuambia Watanzania waje tarehe 26 itakuwa show show. Kwanza kama ushindi wa Ibrahim Class tupo, mimi umenipa motisha, morali wa kufanya mazoezi zaidi ili niende kumkabili huyo jamaa ndo kukutana naye tarehe 26 mwezi wa 12.
Ushamsoma mpinzani wako?
Ya, nimemwangalia yupo vizuri, ni bondia ambaye ni mzuri. Ushaona bwana. Kwa hiyo Watanzania wategemee show show, waone ladha. Yeah.
Ngumi kwa Tanzania unaionaje kwa safari hii? Naona mwamko umekuwa mkubwa zaidi.
Kwa sasa hivi
Nini hamasa unawapa mabondia?
kwanza tunawashukuru sana Azam TV kwa sababu bila wao hizi ngumi kwanza hata watu wenyewe wasingemjua, kwa sababu tulikuwa tunapigana, tunashinda, tunafanyaje, lakini mtu kimwambia tu watu wa sana ambao kwa wanatufuatia sana ngumi ndio wanajua. Lakini kutokana na Azam TV mwisho wa siku ndio mpaka sasa hivi watu wanajua ngumi vizuri.